Lakini pia kukuletea mambo ambayo yako sirini, ambayo ni mazito, ambayo mengine huwezi kuyapata sehemu yoyote ile, ila kupitia hapa utayapata. Sasa nataka nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na familia ya Mama Dangote, yani kwa kuhusiana na Nyange na Abdul Juma na pia Ricardo Momo pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz. Na kupitia ukurasa wake Diamond Platnumz, kile ambacho ameweza kuthibitisha kwamba huyu kijana hajakubaliana kabisa na kauli ya mama yake kwamba yeye ni mtoto wa Nyange, lakini pia kupitia Wasafi FM hajakubaliana na hicho kinachoendelea, na hajamwambia mama yake direct kwamba mimi nimekubaliana na wewe au mimi nakubaliana na wewe. Sasa labda nikukumbushe tu kwamba kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba watu wengine wanahoji kwamba inakuwaje kama mama alikuwa amepata mimba na baba yake huyo alikataa mimba, yani mzee Abdul Juma alikataa mimba ya mwanaye kwamba huyu sio mtoto wangu, lakini wakati huo huo huyo huyo mzee aliweza kumpa jina mtoto ambaye amezaliwa kwenye mimba ambayo alikataa. Sasa watu wenye akili zao zenye busara zinazofanya kazi na zinazochemka vyema wanahoji kama kinachoendelea hapa ni udhalilishaji na ni kama vile kumnyanyasa mzee Abdul Juma azidi kuchanganyikiwa na maisha yake ambayo anayo sasa hivi, japo hana dhiki kama watu wengine walivyo na dhiki. Maana ukisema ana dhiki ni mtu ambaye hana nyumba, hawezi sehemu yote ya kukaa, lakini mzee Abdul Juma anakaa maeneo ya mjini. Da ya kukaa Dar es Salaam ukiwa na nyumba yako ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Sasa watu wanavodai kwamba kama alikataa mimba, huyo huyo mtu aliyekataa mimba alafu akubali kulea, akupeleke hospitali, akutoe kliniki, akurudishe nyumbani, alafu kisharudi nyumbani mtoto anapojifungua anampa jina, na huyo mtoto hilo jina analitumia mpaka shuleni na jina la huyo mwanaume ambaye alikataa mimba. Ni kitu ambacho kila mmoja anajiuliza na hapati jibu. Na watu wengine wanahoji kwamba kipindi hicho chote anapewa mimba, amepata mimba huyo mamake Diamond, anaenda hospitali, kliniki, anajifungua mpaka mtoto wake anakuwa, huo muda wote hata kabla kufariki mzee Nyange, mzee Nyange alijitokeza kwa lolote au alifanya kitu gani cha kufanya kwamba kuonyesha kwamba mimi ndiye mtoto wake huyu, mimi ndiyo mzazi wake huyu kijana ambaye amezaliwa, huyu mtoto aliyezaliwa, yani namaanisha Diamond Platnumz. Sasa watu wanauliza maswali na pengine wanakosa majibu yenye maana, yenye mashiko yanayoeleweka. Lakini sasa kupitia ukurasa wake Diamond Platnumz wa Instagram, yani page yake ambayo anaiendesha, ambayo ndio yenye followers milioni 11.5 hivi na zaidi, na kila siku inazidi kuongezeka, ameweza kufanya kitu ambacho ni kama jibu tosha kwa mama yake kwamba mimi mama sikubaliani na hilo unalolizungumza, na pia vile vile sikubaliani na mzee Abduli anachokizungumza. Ni namna gani? Ni kwamba toka siku imetolewa hiyo taarifa, siku moja baadaye, siku iliyofuata Diamond Platnumz alichokuwa anakifanya akawa na posti video ambazo zinaonyesha watu wakifanya challenge ya wimbo ambao ameufanya pamoja na Koffi Olomide, yani yule wimbo aliyomshirikisha Koffi Olomide, na hajaweka kwamba mimi mama nakubaliana na hicho. Ni kama vile kumkataa huyu mama, au ni kama vile kutokubaliana na kile ambacho anakizungumza kwamba mimi ni familia au familia yangu mimi ni ya Nyange. Amewacha wenyewe waendelee kuongea na kuzungumza kile ambacho wanahisi kitafaa. Kamwacha mzee wake au mlezi ambaye kuwa naye amemlea, yani mzee Abdul Juma anaendelea kuzungumza kwenye media na yeye vile vile, lakini pia na wengine walivyozungumza akawacha wazungumze, na hajaongea kitu kingine chochote kile zaidi ya kuwasikiliza wao na ule ukimya wake sasa. Na ndio maana watu wengine wanahisi na wanadai kwamba yawezekana ni kutokubaliana na kile ambacho anakizungumza mama yake, na pia vile vile ni kutokukubaliana na kile ambacho anakizungumza mzee Abdul Juma, yani kwamba yeye asitumie tena jina la Abduli, asitumie tena jina la Abdul Juma, yani Naseeb Abdul Juma. Kwa hiyo yeye mzee Abdul Juma anasema kwamba jina lake lisitumike tena, na hata akiona au kisikia linatumika atamshtaki huyo mwanae. Sasa hicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni kama vile kukataa kwa yoyote ambayo yanazungumzwa, kwa lolote linaloendelea, kwa kile kinachoendelea mtandaoni, kwa sababu yeye ni kama vile amejikataa, hataki kujihusisha tena, kwa sababu akisema